Ongea wako Kigoma wanatia saini mkataba wa ujenzi wa karakana ya ujenzi wa meli ya mizigo, meli itayobeba zaidi ya tani 3,500 ambayo ikijengwa itahudumu kwenye ziwa Tanganyika. Na meli ya mzigo wa tani 3,500 maana yake nini? CCM oye! Maana yake ni kwamba meli moja itakuwa ina uwezo wa kuingiza magari 100 ya tani 30 30. Yale magari mnayoyaona ni marefu, yanabevuta tela refu nyuma, magari 100 kwa wakati mmoja kwenye meli. Maana yake nini kwenye uchumi wa mkoa wa Rukwa? Maana yake ni kwamba miaka miwili itapokamilika meli hiyo au mitatu, tutakuwa tunaenda kuitega meli pale Kasanga, inapakia magari 90, inapakia na abiria na mizigo mingine, inaondoka inaenda upande wa pili wa Kongo na kupunguza umbali wa safari ya Watanzania au wa Kongo wanaobeba mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, ya Tanga au ya Mtwara kupeleka Lubumbashi na maeneo mengine kwa kukatiza Kasanga pale, zinapakiwa kwenye meli, wanavusha upande wa pili, upande wa pili wanaendesha kwenda Lubumbashi, na yale ambayo yameshashusha mzigo kule Lubumbashi na kupakia mwingine yameshafika pale upande wa kule wa Kongo wa bandari, yanaingia kwenye meli, meli inayaleta huku. Kwa hiyo kila siku tutakuwa na magari zaidi ya 100 yanayotumia barabara ya Kasanga kwenda bondeni kule, barabara ya Kalambo. Hayo ndiyo maendeleo. Leo bandari imekamilika, hatuoni mabadiliko, lakini mambo yakianza kutokea, wapo watu watakuja hapa watasema CCM haijafanya kitu, na sisi wenyewe tutakuwa nyuma tunashangilia tukifikiri kweli hamna kilichofanyika, lakini ukweli hata kipofu anaweza akaona kwamba kazi kubwa inafanyika na lengo ni kuwaendeleza wananchi kiuchumi. CCM oye! CCM oye! Mmesema hapa kwenye upande wa kilimo, niwapongeze mkoa huu kwenye kilimo, mnafanya kazi kubwa, hongereni sana. Watu wa mkoa huu hamfundishwi kufanya kazi. Swala la kufanya kazi ni sehemu ya maisha yenu, ni inborn, ni maisha na wala halina mzaa. Kazi mnafanya, kikubwa ni wajibu wa serikali kunyosha mambo ya msingi ili ninyi mneemeke na kazi mnazofanya. Kweli si kweli? Ndiyo maana serikali imefanya hatua kadhaa. Kwanza imeleta miradi kadhaa ya umwagiliaji kwenye mkoa huu. Jana nimeshuka kwenye bonde la Ziwa Rukwa kule, kuna mradi wa zaidi ya bilioni 30 umeletwa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini kule Kalambo upo mradi, huku Nkasi upo mradi. Lengo ni kuwafanya Watanzania wajinyoshee mambo kwa mazingira ya uhakika. Na ukishakuwa na shamba ukalima kwa umwagiliaji, unavuna mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini hiyo sio mwisho, halijaishia hapo. Kuna swala la mahindi. Nyinyi mnalima mahindi mengi sana, kweli si kweli? Na NFRA mwaka huu wamekuja vizuri sana, wamekuja na bei nzuri sana ya mahindi, uongo ukweli? Lakini shida, wapo watu hawajalipwa, uongo ukweli? Wameuza mahindi, malipo bado. Tunaigagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha malipo hayo yanatolewa haraka ili watu waandae mazingira ya kununua pembejeo kuendelea na kilimo, kwa sababu msimu umefika. CCM oye! Lakini sio hilo tu, kuna watu bado wana mahindi ndani, wanaona sasa hivi baada ya NFRA kutoka bei imeshuka. Uongo ukweli? Tunaagiza tena Wizara ya Kilimo wahakikishe wale watu ambao bado wako radhi kuudhia chakula na mahindi yao serikali, wanaleta fedha nyingine mahindi hayo yanunuliwe. Kwa nini tunasema hivyo? Mheshimiwa Rais amesema hivi karibuni, mwaka huu watabiri wetu wa hali ya hewa, CCM oye! Sasa mnisubirie. Watabiri wa hali ya hewa wamesema mwaka huu kuna mazingira yote ya kupatikana kwa El Nino nchini, kweli si kweli? Na maana yake ikinyesha mvua kwa kiwango hicho uvunaji utakuwa kidogo. Kwa hiyo ni lazima serikali iweke mpango kabambe wa kununua chakula cha akiba cha kutosha ili kitu sustain, kituwezeshe kuishi hata tukipata changamoto ya El Nino. Na hiyo ndio kazi ambayo tunaiagiza Wizara ya Kilimo, wahakikishe wanashusha fedha ya kutosha, mahindi yaliyopo kwa wananchi yanunuliwe vizuri kwa bei nzuri, wananchi mambo yao yawanyokee, na serikali ijinyoshee akiba ili huko mbeleni tuwe na uhakika wa kuwatunza na kuendelea kuhudumia Tanzania na Watanzania kwa uhakika hata tunapopata changamoto ya mvua nyingi. CCM oye! CCM oye! Mbolea, mbolea ni lazima tukubaliane. Mwaka jana ilikuwa inafika tu kwenye makao makuu ya wilaya, sasa waisogeze kwa wananchi, na hilo ni agizo la chama chetu, hakuna namna, ni lazima Wizara ya Kilimo ilibebe na kulifanyia kazi na sio vinginevyo. Hili sio jambo la mchezo wala mzaha, tunataka tuone matokeo. CCM oye! Mwisho, nimesikia hapa hadithi ameisema mwenyekiti wa mkoa na akasema kuhusu sehemu inaitwa kijiji sijui inaitwa nani, lakini ni Sumbawanga asili. Hii Sumbawanga asili ndio yenye liamba la Mfipa. Kwa nini nimeweka neno asili mwishoni? Au hata mimi nikitaka kusafiri haraka usiku naenda huko? Maana yake ukishaweka neno asili mwishoni, maana yake mambo ni mazuri mazuri. Kweli si kweli? CCM oye! Hoja ni kituo cha afya. Pale kuna Senga na kuna nini? Sumbawanga asili. Wote wanataka vituo vya afya. Sasa nisikilizeni maagizo ya kwangu, naibu waziri, njoo. Maana yake ili jambo limemleta mbunge wenu ofisini kwangu zaidi ya mara tatu, akiniambia mimi nina maeneo pacha mawili. Eneo la kwanza linaitwa Sumbawanga asili na lingine linaitwa Senga. Wote hawa wanataka vituo vya afya. Mkijenga pamoja mkapacha, pengine mmeletea mgogoro. Naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa namna unavyoona na busara ulizonazo, naomba vituo vya afya vijengwe kote kuwili. Na mimi nikamwambia we subiri, nitakuja ziara huko huko. Maana yake mbunge wenu mara nyingine msumbu. Sasa niambieni hapa, wanaomwambia kunisumbua tena masuala yake ya vituo vya afya wanyoshe mkono. Ambao wanasema aendelee kwa msumbufu wanyoshe mkono. Kwa hiyo kumbe nyinyi ndio mnamtuma awe msumbufu eh? Kwa hiyo kumbe yeye na ninyi ni watu wa moja eh? Ah, basi nimejua haribu. Nyinyi ndio mnamharibu mheshimiwa mbunge. Hiyo sio sawa sawa. CCM oye! Sasa nimemwita naibu waziri. Maagizo yangu na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, hakikisheni msingi unapoanza kujengwa Senga na msingi uanze kujengwa Sumbawanga asili. Kote kuwili kujengwe vituo kwa pamoja, na lisichukue miezi tena. Mwezi huu tulionao sasa wa 10 kote kuanze. Sasa niambie, mtafanya au hamfanyi?
Ndugu Katibu Mkuu, umeniita hapa mbele kunipa maelekezo na kauli yako ni maelekezo, hivyo basi tutatekeleza. Senga wataanza kama mbunge alivyokuwa pia akipita ofisi ya Rais TAMISEMI kuomba, na vile vile Sumbawanga asili. Ndugu Katibu Mkuu, mimi niseme hapa, hili neno Sumbawanga asili nimeanza kulisikia kwa Mheshimiwa Aeshi. Alikuwa akiomba kote kote. Senga anasema ni pembezoni, Sumbawanga asili ni jirani na mjini hapa. Mimi kwa maelekezo yako nitahakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI inaleta fedha nitahakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI inaleta fedha kuhakikisha ujenzi unaanza mahali pote puwili mara moja kama ambavyo umeelekeza. Hili jambo, kuna jambo jingine ndugu Katibu Mkuu umeninong'oneza ya fedha za wakandarasi. Hili fedha za wazabuni, tumedhulumiwa fedha zetu hizi, nalichukua na nitahakikisha sasa hivi naita kikao na wakurugenzi wote pale nyuma tuweze kulijadili na kuona ni namna gani tunaweza tukapata utatuzi. Hivyo naomba kutumia hadhara yako hii kuwaomba wakurugenzi wote wa halmashauri hizi tukutane pale nyuma ili kuweza kulijadili. Mwisho kabisa, ndugu Katibu Mkuu, kama ambavyo nilisema sisi wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa. Nimekumbuka hapa dada yangu Mbunge wa viti maalum alizungumzia swala la 10% na yeye amekuwa mstari wa mbele kuwasemea akina mama wa mkoa huu wa Sumbawanga. Nimuhakikishie timu iliyoundwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kufanya mapitio ya namna ya mikopo hii inavyotolewa ilishawasilisha taarifa ile, na taarifa ile vile vile inaenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulichokuwa tunakiangalia, ndugu Katibu Mkuu, kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kutanua wigo wa mfuko ule, kuhakikisha si lazima wawe kwenye makundi ambayo wanafanya biashara moja. Hata wale wenye mawazo chanya ya kibiashara wana uwezo wa kuingia na kupata mikopo hii. Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu, taarifa ile imeshawasilishwa, tunasubiri maelekezo, utekelezaji wake uanze. Niwatoe mashaka, fedha zote zinazotakiwa kutengwa kwa ajili ya 10% zipo. Wakurugenzi waliambiwa wasizitumie, ziendelee kuwepo pale maelekezo yatakapotoka, fedha ile mtaanza kuipokea. Mheshimiwa mbunge amelisemea sana wa viti maalum, na hapa nimeona nilitolee maelezo ndugu Katibu Mkuu. Nashukuru sana.
CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi oye! Anatosha atoshi? Anafaa fai? Ni kijana mzee. Ndio mambo ya Chama cha Mapinduzi. Ina akiba makada ambao wamepewa majukumu na kazi yao ni kupambana kuhakikisha wanatatua changamoto za wananchi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Haya, na wewe mpenzi wa Simba, msiwazuie watu. Ndugu zangu, mmesikia na tumeshakubaliana yote msingi. Niseme Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Dhamana hiyo sio dhamana ya mchezo, ni dhamana kubwa. Inataka tukae mguu sawa, tuhakikishe yale yote ambayo tumepewa dhamana ya kuyafanyia kazi ili kunyoosha maisha ya wananchi tunayafanya bila mzaa, bila masihara, wala bila kufanya mchezo mchezo. Lakini Chama cha Mapinduzi ndicho kilichounda serikali. Nitoe wito kwa watumishi wa serikali pamoja na viongozi wa serikali kujua wana wajibu wa kuhudumia wananchi, wana wajibu wa kuwasikiliza wananchi, wana wajibu wa kutatua changamoto zao na sio vinginevyo. Tukitimiza, wao wakitimiza, maana yake yale malengo tuliyowekewa na tuliyojiwekea yatatimia. Yakitimia, wananchi hawatakuwa na maswali, wananchi hawatakuwa na manunguniko, wananchi hawatakuwa na malalamiko. Na huo ndio wajibu tuliopewa wote kwa nafasi zetu. Bahati nzuri, mwenyekiti wa CCM ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nafasi yake anatuhitaji wote tuliopewa dhamana ya kumsaidia kwenye maeneo yote mawili kukaa sawasawa, kujitoa na kujituma ili tutatue changamoto za wananchi. Ndugu zangu, niwahakikishie, huo ndio wajibu wetu. Tuko timamu na sawasawa kabisa. Tunahakiki kila jambo ili lilete yale yaliyokusudiwa. Mtuamini, huo ni wajibu tumeubeba. Hatutasita popote ambapo tutaona kuna changamoto kutoa maelekezo kwa wahusika kuchukua hatua haraka ili tuendelee kusonga mbele kwa haraka. Lakini mwisho kabisa, nimetembelea leo uwanja wa ndege. Mmeletewa pale fedha bilioni 60 ili kujenga uwanja wa kisasa wa ndege. Lengo ni watu badala ya kujitesa kutembea kwa gari kila siku, ukiwa una haraka unaenda hapo mbele, unanyanyuka unaenda kwenye maeneo unayotaka kwa urahisi. Hayo ndio maendeleo. Tayari mkandarasi amepatikana. Tumeenda pale tumekuta tayari wameshaanza mobilization na wameshaanza kujenga kempu yao kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi unatakiwa kufanyika ndani ya miezi 18. Tunaomba mkandarasi na wale waliopewa dhamana ya kusimamia kwa maana ya wakala wa barabara TANROADS kuhakikisha wanasimamia thamani ya fedha, kuhakikisha wanasimamia ubora wa uwanja huo ili uwe wa kisasa, ndege ziweze kutua mchana na usiku. Badala ya usiku kusubiria zile ndege za asili, tubakie na ndege moja, ndege za kisasa ambazo zitakuwa zinaturahisishia mambo, zinatua mchana na usiku na kuondoka bila kikwazo chochote. Hayo maendeleo sio maendeleo?
Sumbawanga inabadilika, haibadiliki? Tunataka huko mbeleni Sumbawanga iwe habu ya utalii wa ukanda huu wa chini. Hapa tumepakana na hifadhi ya Katavi. Mtu akitua hapa kwenda Katavi mpaka ndani ya hifadhi pale karibu ni lami, anateleza tu. Watu waanze kufikiria kuenda kwenye utalii wa hifadhi yetu kupitia kwenye eneo la Sumbawanga. CCM oye! CCM oye! Mwisho nirejee kuwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kutupa fursa ya kuzungumza na ninyi. Niwashukuru kwa upendo wenu, niwashukuru kwa utulivu mkubwa, lakini niendelee kuwashukuru kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuwashukuru kwa kuendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie dhamira itabaki pale pale.